Jambo na karibu kwenye Makala Plus. Kama ndo mara ya kwanza kutembelea kwenye chaneli hii, basi bonyeza tu alama ya subscribe ili uendelee kupata taarifa zetu kila tunapopakia. Kwa habari zilizopo michezoni kwa hivi sasa ni kwamba mchezaji Gilbert Boniface wa timu ya Cosmopolitan inayoshiriki ligi ya Championship amefungiwa mechi 10 na faini ya nusu milioni, yani 500,000, kwa kosa la kumshika mwamuzi sehemu za siri kwenye mechi dhidi ya Ken Gold wakati akipinga maamuzi ya mwamuzi huyo. Baada ya tukio hilo, mwamuzi alimuonyesha kadi nyekundu mchezaji huyo ambaye alimfuata na kumpiga teke kabla ya kutoka nje, imeeleza taarifa ya bodi ya ligi. Pia wachezaji Mudathir Yahya wa Yanga na Feisal Salum yani Feitoto wa Azam wametozwa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja kwa kosa la kukataa kupeana mikono na waamuzi na wachezaji kabla ya mechi ya Yanga versus Azam iliyoanza Oktoba 22 uwanja wa Mkapa. Katika taarifa ya bodi ya ligi imeeleza wachezaji hao walisimama katika mstari wa kuingia kiwanjani muda wa kupeana mikono kisha kuingia baada ya zoezi hilo kukamilika. Katika mechi hiyo mwamuzi namba 1 Janeth Balama wa Iringa amesimamishwa mizunguko mitatu kwa kosa la kushindwa kutafsiri sheria za mpira wa miguu. Mshambuliaji wa Singida Big Stars Habibu Kiombo ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kufanya vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina katika mechi dhidi ya Namungo. Mchezaji huyo alionekana akimwaga kimiminika katika goli la Namungo. Pia klabu ya Mashujaa imekumbana na adhabu kama hiyo baada ya mmoja wa viongozi kuonekana akimwaga kimiminika nje ya geti la kuingilia uwanja wa Mkwakwani Oktoba 25 wakati wakienda kufanya mazoezi. Mashujaa katika adhabu nyingine imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kurusha chupa kiwanjani baada ya Coastal kupata penalty dakika ya 88. Bodi ya Ligi Kuu pia imeelezwa kusikitishwa na kitendo cha ukatili na vurugu kilichofanywa na mashabiki waliokuwa wamevaa jezi ya Simba na bluu kumshambulia shabiki wa Yanga katika mechi ya Simba dhidi ya Ihefu uwanja wa Mkapa. Bodi kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama inakamilisha mchakato wa kuwatambua mashabiki wote waliohusika na tukio hilo kabla ya kuwachukulia hatua kali, imeeleza taarifa hiyo. Usisahau kusubscribe na kuweka komenti yako hapa hapa kwenye Makala Plus. Mimi ni Alfred Mkenda.